Sijui yule, wangoje kwanza na mambo ya kubadilisha katiba, tubadilishe kwanza uchumi ili hawa vijana wapate ajira na tuweze kuwaokoa wasiangamie kwa mambo ya madawa. Tuko pamoja watu wa Mikinduri? Jambo la pili, nataka munisikize vizuri. Jambo la pili, leo katika Kenya watu milioni 14 wamewekwa kwa CRB blacklist. 14 million Kenyans are today blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Hakuna vile inaweza kwenda mbele kama Wakenya milioni 14 hawawezi kufanya biashara kwa sababu wameingizwa kwa CRB na hawawezi kwa sababu ya mambo. Mimi ninasema hapa, mwaka ujao ukiona wale wengi ambao wamewekwa kwa CRB, hawa watu wadogo wadogo hawa na biashara yao kidogo kidogo hiyo na mambo ya hapa chini, ni kweli ama si kweli? Wale milioni 10 wako, milioni 14 wako CRB, si ni hawa wananchi wadogo wadogo hawa? Na ni kwa sababu ya madeni ya Fuliza na madeni ya Mashailok. Mimi ninasema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 katika hazina ya micro, small and medium enterprise, ili hawa wananchi ambao hawana title deed na hawana security wanaenda kukopa kwa Fuliza, wanaenda kukopa kwa Shylock, wawache kukopa huko, tuwapatie mahali wanaweza kupata pesa kwa riba ya chini, ili tusiwaingize ndani ya CRB. Wakenya wote wajumuike katika kuendesha taifa letu mbele. Nyinyi mnanielewa watu wa Mikinduri? Tunakubaliana tupange biashara kuinuka. Jambo la tatu, mimi ninasema tutaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, I know what I am saying. Kama tunataka kubadilisha Kenya, haiwezi kubadilika kabla ya kubadilisha kilimo. Mimi ninasema tutaweka pesa ya serikali, kama ni mbegu, kama ni mbolea, kama ni kupanga soko, ili kila mkulima apate bei ya sawasawa ya chai yake. Na nimeona hata huku mko na mambo ya maziwa, tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha na kila mkulima awe na pesa mfukoni. Watu wa Mikinduri, mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwauliza. Kuna wale wanasema tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi. Mimi ninasema wangoje kwanza, tubadilishe uchumi, tuanze na hawa vijana, tuwapangie ajira. Tubadilishe uchumi, tupange biashara ya hawa watu wadogo wadogo wameingizwa kwa CRB, tuwapangie pesa, wafanye biashara yao, wainuke. Tupange kilimo kwanza, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Nyinyi watu wa Mikinduri, mimi nimekuja kuwauliza. Niko na maswali tatu peke yake. Tatu tu peke yake. Swali ya kwanza, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wa uchumi nione kwa mkono, wale wanasema tubadilishe uchumi. Si ndio jameni? Si tubadilishe uchumi kwanza? Hawa vijana wetu tumewasomesha, tuwapangie kazi, wapate ajira. Na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wanahangaika na Fuliza na mambo ya CRB, tuwapangie vile wanaweza kupata pesa wainue biashara yao. Na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Ama namna gani? Kwa hivyo tunakubaliana tunabadilisha uchumi. Mambo ya katiba ingojee, sarakasi ya rege ingojee, tupange uchumi kwanza. Hebu nione wale wanakubaliana na mimi tumepanga namna hiyo. Sawa sawa. Jambo la pili, sisi tumekubaliana tunapanga hii mambo ya uchumi. Tukipanga hii uchumi, mnataka tungojee juu ambaye hatujui itafika lini, ama tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini. Hapa kwa hawa vijana tuwapangie kazi, wapate ajira kwanza, na hawa wafanyabiashara wapate pesa ya kuinua biashara yao hapa chini. Yaani mnasema bottom, hapa bottom. Hapa? Hapa mahali jobless wako. Alafu tupande up.
Yaani mnasema bottom alafu up. Yaani bottom up. Mmekubali bottom up. Wapi watu ya bottom up hapo? Sawa sawa. Sawa sawa. Tuko pamoja watu wa Mikinduri. Sasa mimi niko na swali ya mwisho. Mtanisaidia kujibu swali ya mwisho? Mtanisaidia watu wa Mikinduri? Mimi nauliza nyinyi watu wa Mikinduri. Sawa sawa. Si sisi ndio tulipanga ile serikali ya 2013? Si tulikataa ukabila, tukakataa chuki na migawanyiko, tukaungana watu milioni 8, tukaunda serikali 2013. Tumejenga reli, barabara, stima, nini, mambo hiyo yote. Si tumeungana tena 2017 tukaunda serikali tena, ama ni aje? Si tumeungana tena tukakataa ukabila na chuki. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nataka niwaulize, mnaniambia ati kuna mtu anaweza kutuambia saa hii watu milioni lipatin tukashinda, tukapanda serikali 2017 tukashinda, ati sisi watu wote ya kututi ya kitendawili ati hatuongozi?